Nairobi oye! Nairobi oye! Harambee! Hapana, hiyo one term haitoshi. Unajua Kasongo, tukienda kwa mkutano anaangalia kamera, anajua watu wanasemaje. Nikisema harambee, sema one term kubwa. Kama Kasongo anakunywa chai, asikie inaonja mwarobaini. Nairobi harambee! Nairobi harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mkora aende asiende? Nairobi, mambo ya Kasongo ni kufini. Mambo ya Kasongo ni kufini. Sisi tunasema na tunataka tuwashukuru kwa sababu mmejitokeza na mmesema kwa sauti kubwa, watu ya Nairobi wanataka kufanya Kasongo akuwe one term president. Tunataka kuambia Kasongo, najua Kasongo anaangalia ile kamera. Wewe Kasongo, wewe. Wewe Kasongo, wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutamufukuza. Tutamufukuza. Kasongo. Kasongo. Tunataka tukwambie wewe Kasongo, wewe. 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 Wewe Kasongo. Kama wewe ni mwanaume, wacha kujificha nyuma ya polisi. Wacha kujificha nyuma ya tear gas. Wacha kujificha nyuma ya askari. Kama wewe ni mwanaume kamili, tokea ushindane na Rigathi Gachagua kama wanaume wengine. Neguo. Ni kweli ama si kweli? Kama wewe ni mwanaume kamili, huyu ni Riggy G, amekuja mashinani, kuja kwa wananchi, uza sera yako, uza uongo yako, watu watajua vile watafanya na wewe. Mambo yako ya kutumia askari, mambo yako ya kutumia tear gas, wewe, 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 wewe. Nataka tukwambie wewe Kasongo, sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi, na tutapigana na wewe mpaka dakika ya mwisho. Aende asiende? Kanairo aende asiende? Wacha nione watu wanasema kaende, kaende, kaende. Asanteni sana, Bwana awabariki.
Niko na seneta wa Laikipia, Mheshimiwa John Kinyua. 1 minute.
Harambee! Harambee! Nairobi muwa mnatokelezea hivi. Mumesema ni one term. Hata sisi Laikipia tunasema one term. Harambee! Kwa sababu ya kuharibu uchumi, Kasongo ni kwa sababu ya kuwa na SHA ambayo haifanyi kazi, Kasongo ni kwa sababu ya kuua vijana, Kasongo ni. Tunamwambia hivi, huyu Rigathi huyu ajaribu kuguza Rigathi Gachagua, atajua, hatajua, hatajua, hatajua. Harambee! Harambee! Sisi tunasema hivi, viongozi wetu Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na wale wengine wote washikane, watupatie mtu mmoja wa kufukuza Kasongo. Mnasema namna gani? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Niko na kijana wangu hapa, kijana shupavu, mjumbe wetu wa Starehe, Mheshimiwa Mwago. Huyu kijana anatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Ashikiliwe asishikiliwe? Endelea mheshimiwa.
Marikiti oye! Wamama oye! Wazee oye! Vijana fire! Vijana fire! Kwanza kabisa nianze na kuwashukuru sana kwa sababu vijana saizi wamechanuka, si ni kweli? Saizi sisi tuna protect viongozi wetu, si ni kweli? Hadi Kasongo ameogopa, ameanza kutumia polisi, si ni kweli? Sisi kama vijana tumekataa kuitwa goons wa Kasongo. Tumesema lazima tu protect viongozi wetu, si ni kweli? Sisi tunasema hivi kama watu wa Nairobi, kama polisi pia wasishike vijana wetu, wasikuje kuharass vijana hapa Marikiti.
Shike wale halifu wenye wanafanya mahalifu. Wewe venye unafikiria unaweza kuwa dikteta hapa. Juzi tulikusikia ukiambia watu wa UDA ati zile nchi nzuri zinatawaliwa na madikteta. Hiyo utalala uote tena. Hii ni Kenya, hii si Uganda. Hii ni Kenya, hii si Uganda. Na mimi nakwambia, wakati umeanza kucheza na mambo ya polisi, umeanza kujaribu hao wananchi, umeanza kujaribu hao wananchi. Ukifikiria kuwa dikteta, wewe unajaribu Yesu na sigara. Wewe hutujui vizuri. Wewe hutujui. Si ni kweli? Hatuwezi support mtu anataka kuua kina mama zetu kwa kanisa. Hatuwezi support mtu hana heshima hata kwa watoto kwa kanisa. Si ni kweli? Ni muuaji, si muuaji? Ni muuaji, si muuaji? Pale Eldoret 2008 nani aliua watoto na wamama kwa kanisa? Anataka kurudia hiyo tabia na hatutakubali, si ndio? Sisi tunauliza wazazi wetu, tunauliza wazazi wetu akina mama na wazee, sisi mtuombee, sisi mtuombee. Na sisi vijana kazi yetu itakuwa ni kuprotect viongozi wetu, na sisi tuna protect viongozi wetu Kenya mzima, kila mahali watakuwa. Vijana fire, vijana fire! Mtakubali viongozi wetu watishwe tena? Mtakubali? Wangapi wako ready kuprotect Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G?
Asante, thank you.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko na mheshimiwa wa Embakasi North ambaye anatafuta kiti cha ugavana hapa katika jiji la Nairobi, Mheshimiwa James Gakuya.
Kanairo harambee! Harambee! Riggy G harambee! Kalonzo harambee! Eugene harambee! Martha Karua harambee! Muungano wa upinzani harambee! Sisi kama Kanairo, mujue kama kuna watu wamepewa uhasama, ni sisi watu wa jiji. Unakumbuka juzi hapa kwa Jenga, watu wetu wamebomolewa mchana asubuhi, na wanabomolewa Sakaja akiwaambia hata hajui wenye kubomoa. Kuna mtu anaitwa gavana hajui ni nani anabomoa Nairobi. Yangu ni kuambia Kasongo, wewe kwa manifesto yako ulisema hautapomolea watu manyumba. Kama watu wako safari wakirudi wakuta manyumba imebomolewa. Tunakuambia mradi wako wa affordable housing lazima ukubali kuongea na wenyeji na ukubali kufanya public participation, lakini tunakuambia hapana endelea kupomolea watu kama maumbwa manyumba zao. Wewe umepomolea watu manyumba hapa Eastland, saa hii kule umepomoa, ulifukuza watu ukituambia ni kwa maji. Sasa unataka manyumba yako ya affordable housing. Hiyo ni ukora, na tunasema hiyo ni uhasama, na tunakuambia wewe ulichaguliwa kiti na wananchi, umerudi ukawa militia, wewe unataka kutawala kwa mabavu. Tunakuambia dawa yako ni Sugoi na ni mwosho moja, na tunawaambia viongozi tunao hapa leo waungane, washikane kama simiti, wahakikishe hakuna mahali Kasongo atapata mwanya wa kupitia. Alafu Nairobi, lazima tubadilishe Nairobi, na Sakaja ni mwosho moja, raundi moja. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Mimi nawaambia Kanairo, wekeni kura tayari. Wale hawana kura chukueni kura. Siri ya kushinda ni kura, na wale hawana vitambulisho tuchukue, tufukuze Sakaja na Zakayo mwozo moja. Asantini wa Nairobi.
Thank you. Harambee. Kanairo hoi. Vijana mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mumechukua kura Gen Z? Gen Z vijana wangu, namuomba kwa heshima mchukue kura, mtusaidie kufukuza Kasongo. Tumekubaliana? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Asanteni sana, Mungu awabariki.